With a lot of love. Wema kasomea wapi? Kaja vipi kufika kwa Miss Tanzania? All right, so let's take it way back. Let's talk about Wema.
Way back.
What's Wema's birthday? When was Wema born?
Wema was born in September 28th, 1988.
Okay.
And she was born and raised by both her parents, very spoiled, because I happened to be the last born. And ndio maana hata mpaka leo I'm like, oh. That's why they call me a sweetheart.
Okay, that's what they call you.
Yeah.
I'm gonna call you my baby. Okay.
Aww. Yeah, so I'm bubbly like that.
Yeah.
And growing up nimekuwa kwenye maisha maadili ya mtoto mwenye tabia nzuri. Mama yangu alikuwa ni mkali sana. My mom used to be very strict.
Oh, she's still mkali.
My mom,
Si ati alikuwa mkali.
yes, sasa hivi si kwa sababu I'm grown up, anaona kwamba siwezi kumchapa tena.
Lakini ndio, lakini wakimuingia vibaya she's always standing up.
Oh yes, you know my mom for that.
Hey, so.
Yeah. Kwa hiyo ni mama ambaye like hapendi watoto watembee peku, vile ukitembea peku atakuchapa. Kwa unatembea peku peku? Sijui nini hivyo. Hapendi tule kwa watu. Unajua ile tabia ya zamani, like you go to a jirani's place and you find food you eat.
Yeah.
My mom finds out you ate kwa jirani. She will cane you.
But that's not African.
No, it is African.
Unajua mtoto wa Kiafrika si no mtu.
It's where it's African.
Okay.
Eti wewe haujakatazwa kula kwa watu.
It's Tanzania. Mi nililelewa nikijua kuwa mimi mamangu peke yake si mzazi wangu. Yaani mimi mtoto wa kijiji yani, unajua?
Basi okay fine, basi wewe umeniuliza mimi, basi mimi nakwambia mimi hapa.
Haya, nimekuuliza sawa. Nimekubali.
Yes.
Tuendelee basi.
So mimi ndo nimekuliwa kwenye malezi hayo.
Maadili hayo. Aha.
And tukienda shuleni from kindergarten nimesoma Academic International mpaka namaliza.
Hivi ulisoma kwa group of schools ama ulikuwa unaenda kwa schools in groups? Unajua there's a difference between group of schools na schools in groups. So ulisomea ipi?
Mimi nimesomea, what's the difference schools in
Unajua group of schools ni ile mnaingia kutoka mwalimu mpaka driver mnaongea Kiingereza tu. Unajua? Alafu kuna ile group of schools ambayo yani Kiingereza pia kilipita na nini alafu kikashukishwa kidogo tu pale.
Mimi nimesoma, yeah, hiyo Academic International tulikuwa tunaongea Kiingereza tu. It was only Swahili as a subject ndo tulikuwa, that was the only subject ambayo tulikuwa tunaongea as a subject.
Wa. Aha. Kwa hiyo yani mlisoma Kiswahili as a subject, not as the main bottom.
No, yani kwa mimi hata ukiniambia mambo ya nasikiaga tu hasi na chanya mstatili, I'm like, okay, what are you talking about?
Ehe. Ngeli za methali sijui nini.
Yeah, I don't understand.
Aha.
Yeah, so it was an English medium school.
Okay.
And the syllabus tulikuwa tunasoma ni IGCSE. So back in school I used to be kidogo naughty, but not naughty. I used to be very bright.
Kidogo.
Yeah, kidogo naughty. Mimi unajua sio mtundu sana.
Okay.
I am
Hey, timu mafisi mnakubali mnakataa hilo. Eti wewe si mtundu. Du.
sio mtundu.
Haya, sawa.
Mimi sio mtundu bwana.
Sawa Wema, wewe sio mtundu, tunakubali.
Okay, are you what? That is being sarcastic.
No, I'm not being sarcastic.
No.
Siri, I'm not being sarcastic.
I saw that.
Okay.
So, I was kidogo mtundu.
Okay, let me say this.
Detention zilikuwa zinikosi kwa mbali.
Sasa alafu mbona unasema wewe si mtundu?
Detention kwa mbali. Sasa detention ukifanya ukienda mara 3, 4, 5 au hujafika mara 10.
Tatu, nne, no.
Yani top 5.
Aha.
Ile number 5.
Haya, tuendelee mtundu kidogo. Ehe.
Yes, mtundu kidogo. Nilikuwa nasikiza sana walimu. I used to be very loved by teachers. Naweza kusema hiki kinyota cha kupendwa kimeanza zamani. Since I was a baby. I mean, yeah. My mom waga anasema alinioshea mpenda penda.
Okay.
Yeah, so, but then, what's not to love? I mean, I'm lovable. You love me, I love you back.
Yeah.
Yes, of course.
I agree.
Of course. I am like that.
I agree. Yeah, but you know me, when you say you love me and I love you back, I might want you to love me in that, in a special way, which you might not love me back. So yeah. So are you able to love me back?
Oh, are you blushing?
Yeah. Listen, let's do Alikiba Seduce Me. We'll be right back.